Kujifunga na pia kujiandaa.
Ni katika kanisa la ABC Manza katika kaunti ya Machakos ambapo shule zinazofadhiliwa na kanisa la ABC zilifika katika hafla ya kuwatunza wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wao.
This is a lesson you should read. If at first you don't succeed, try, try, try again.
Hafla ilihudhuriwa na viongozi wa idara ya elimu katika kanisa la ABC wakiongozwa na mkurugenzi wa elimu katika shule zinazodhaminiwa na kanisa la ABC Dr. Edward Nzinga. Dr. Nzinga akiwarai wanafunzi hao kutia bidii masomoni kwani serikali ya kitaifa imeweka mikakati itakayohakikisha masomo ya wanafunzi wa vyuo vikuu, vyuo na vyuo vya kiufundi inafadhiliwa.
We have the Tertiary Education Placement and Funding Bill, na hiyo funding bill inasema hivi, ukiwa maskini na kuwe na ushahidi wewe ni maskini, the government will pay everything. Na hata hiyo help they will only give you 15%, not 15, 10% ndio utakuja kulipa, but 90% itakuwa walilipa.
Dr. Nzinga akisema sheria mpya za kudhibiti ulaghai katika mitihani ya kitaifa ya KCSE na KCPE imewekwa na wanafunzi watakaopatikana na hatia ya wizi wa mitihani hawataweza kupata matokeo ya mitihani yao.
Wewe ulikuwa unaiba mtihani na unaambia mami na dadi wakimbie kotini, that will no longer happen. What you do when you don't receive your results, utapewa 14 days uandikie KNEC na utakuja usimame mbele ya tribunal wa kusikiza ya KNEC, na wakikupata na makosa kwisha.
Mgeni rasmi wa hafla hiyo akiwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Dr. Philip Wambua ambaye alitoa changamoto kwa walimu kuhakikisha wanafunzi wanapata matokeo bora na si tu matokeo katika mitihani yao.
If you are getting such and such a mean, colleagues, are we not then cheating the government that we are working and that we are not working? Because we are not taking anybody. It's a conversation we must have. We are not taking anybody to the next level. In secondary schools, you only take students to the next level, colleges and the rest. And so if we are not taking our students, are we not living a lie? Something we must ask ourselves.
Viongozi hao wakiwaonya wanafunzi dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya na kujihusisha na mapenzi wakiwa shuleni kwani yataathiri masomo yao shuleni, wakiendelea kuwarai walimu kudumisha nidhamu shuleni.
Ulienda shule ndio ukaongeze, ulienda shule ukasome upite, ukuje usaidie mboma ile yenu, si ni ukuwa namna hiyo? Sasa ukienda na unaanza, unaenda shule kusoma, uendi shule kukula mata. Ile ingine ni hii ya relationship, jinsia moja. Hii kwetu kama kanisa tunaikataa.
Kilele cha hafla hiyo ilikuwa kutunzwa kwa shule na wanafunzi waliotia fora katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka uliopita. Shule ya wasichana Mukaa ikitunzwa kama nambari moja, ikifuatwa na shule ya wasichana Mbitini na katika nafasi ya tatu ikiwa shule ya wasichana Mitaboni. Shule ya Muindi Mbingu ikitunzwa kama shule bora ya vulana nayo shule ya mseto ya Mukimwani ikitajwa kama shule bora katika kitengo cha shule mseto.
Panua, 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 moja.
Isaac Musyoka, Undugu TV.